Karibu usikilize tafakari ya neno la Mungu kutoka hapa Wana wa Mungu Community.
Kuonekana msema ukweli wakati ni muongo, au mwenye huruma wakati ni mchoyo, au kuonekana una upendo wakati ni mtu unaishi kwenye chuki, kwa ujumla tunasema wewe ni mnafiki. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Kuna sababu nyingi zinazomfanya mtu awe mnafiki. Baadhi ya hizo sababu ni kama ifuatavyo. Moja, kutafuta ulinzi. Mtu anaamua kuishi maisha ya unafiki ili tu alinde hadhi yake, jina lake au hadhi yake na kadhalika. Pili, kuficha upande wa pili wa maisha yake. Mtu anaamua kuonekana kwa watu kwamba ni mtu bora, mshika sheria na taratibu ambazo yeye mwenyewe ameshindwa kuziishi. Tatu, upendeleo. Mtu anaamua kuishi maisha ya udanganyifu kazini, katika imani na kadhalika, ili tu apate upendeleo fulani au sifa nzuri kutoka kwa watu fulani wakubwa au makundi fulani, bila kuangalia unafiki wake unaathiri vipi maisha ya wengine. Sababu hizi ndizo walizokuwa nazo pia Mafarisayo na waandishi. Ndio maana Kristo katika Injili ya leo anatutahadharisha na aliwatahadharisha watu kwamba yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 23 aya ya 2. Lengo kuu la kipindi cha Kwaresma ni kutualika kutembea pamoja kama kanisa katika kuyabadili yale yasiyopendeza mbele za Mungu. Ni mwaliko wa huruma ya Mungu tunaosikia katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza ya 16 kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Wito huu ndio ambao tunapaswa kuishi na kufanyia kazi zaidi katika maisha yetu ya kila siku na hususan katika kipindi hiki. Kumbe tusipoweka malengo ya kina na kuyafanyia kazi katika kipindi hiki, tutajikuta tumekuwa wanafiki na tutakuwa na tofauti na wa Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa wanafiki katika imani. Tutajikuta tunafunga kwa sababu tu wengine wanafunga, au kufanya matendo ya huruma ili tuonekane tunashiriki vizuri mfungo huu, au tuonekane kwa watu kwamba sisi ni watu wa sala, wakati huo hakuna sala yoyote inayotoka moyoni. Tukumbuke, maisha ya unafiki mwisho wake huwa mbaya. Maisha ya unafiki mwisho wake huwa uangamizi. Maandiko matakatifu yanatuambia katika Injili ya Mathayo sura 24 aya 51 kwamba atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Kumbe, amua leo kufanya bidii ya kuboresha maisha yako. Acha kuwa mnafiki mbele za Mwenyezi Mungu. Ishi maisha ya uhalisia. Haijalishi unajiona mkosaji kiasi gani, ukiamua leo kubadilika, Mungu anakupokea kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma, kama ambavyo maandiko matakatifu katika somo la kwanza anatuambia, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mpendwa, nakutakia kipindi chema na mfungo mwema wa Kwaresma. Ikawe Kwaresma hii ni Kwaresma mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Yohana Makonge niliyopo mwaka kichungaji katika Jimbo Katoliki la Musoma.